Ndugu zanguni Wanambutu Kichangani, miaka mitatu hii failure yetu ilikuwa ni kwenye eneo la usajili. Tumefeli kwa sababu ya usajili, na ndio maana nasema hili ni eneo nyeti kweli kweli ambalo wanasimba nataka mnisikilize kwa makini. Kwa miaka hii mitatu hatujafanya vizuri kwa sababu ya usajili wetu haukuwa sawa sawa. Ili tuweze kufanya vizuri mwaka unaokuja, ni lazima tuimarishe eneo hili la usajili. Na hapa ndiko ningependa kuzungumza nanyi vizuri. Hatua ya kwanza ambayo imefanyika kwenye kuboresha eneo hili safari hii ni kuhakikisha ya kwamba tunatafuta wachezaji ambao wana uchu wa kufanya vizuri, wachezaji ambao wana matamanio ya kufanya vizuri, wachezaji ambao wana shauku na njaa ya kufanya vizuri. Na mchezaji wa aina hiyo ni yule ambaye umri wake bado unamruhusu kufanya kazi, umri wake bado ana malengo mengi ya kutimiza. Ndilo eneo la kwanza ambalo tumejikita kwenye kutafuta wachezaji wa aina hiyo. Wachezaji wenye umri mkubwa pamoja na uzoefu ambao atauleta kwenye klabu yako, pamoja na uzoefu aliokuwa nao kwamba atakusaidia hasa kwenye michuano ya kimataifa, lakini wengi wao kiu yao ya mafanikio iko chini kwa sababu asilimia kubwa wameshatimiza malengo yao. Na ndio maana mwaka huu kwenye usajili tumejikita zaidi kwenye kutafuta vijana, na sio vijana wanaokuwa, ni vijana ambao tayari wana ubora na wamethibitisha ubora wao katika sehemu ambazo wanatoka, ndio ambao tumewachukua safari hii. Usajili ambao tunafanya safari hii, hatujaangalia wala kuzingatia wachezaji wenye majina makubwa. Tumeangalia na kuzingatia mchezaji mwenye uwezo wa kuisaidia Simba Sports Club, mchezaji mwenye kiu yake binafsi na kiu ya kuisaidia Simba Sports Club. Ndiyo aina ya wachezaji ambao tumewaleta Simba safari hii, na imani yetu ni kwamba watakuja kufanya vizuri kwa sababu bado hawajalewa sifa, bado wanatafuta umaarufu, bado wanatafuta fedha. Kwa hiyo wakati wanatafuta vitu vyote hivyo, na Simba Sports Club tunanufaika nao na hatimaye tunapata mafanikio tunayokusudia kutoka kwao. Kwa hiyo usajili wa safari hii, ndugu zanguni wana Simba, ni usajili wa kisayansi mno. Ni usajili ambao umezingatia mahitaji ya Simba Sports Club. Ni usajili wa wachezaji ambao tuna uwezo wa kuhangaika nao na wakatupa mafanikio. Kwa hiyo kwenye eneo la usajili, ndugu zanguni wana Simba, mwaka huu ondoeni mashaka kweli kweli. Tumeleta vyuma, tumeshusha mashine kulingana na mahitaji ya Simba Sports Club. Tumejifunza kutokana na makosa ya miaka mitatu, na mwaka huu tumeona tusirudie makosa hayo tena. Na kama ambavyo nimewaambia mwanzoni ya kwamba moja kati ya eneo ambalo tumelifanyia kazi kwa haraka ni eneo la viongozi wa Simba Sports Club. Viongozi ambao wamerudi madarakani hivi sasa kwenye bodi ya wakurugenzi ni viongozi ambao wana uzoefu mkubwa kwenye maeneo ya usajili, na hao kwa kushirikiana na wengine waliopo wanasimamia kikamilifu zoezi zima la usajili wa Simba safari hii, wakiongozwa na mwekezaji na mwenyekiti wa Simba Sports Club Mohamed Dewji mwenyewe. Kwa hiyo safari hii uhakika wa kusajili wachezaji wazuri, wachezaji bora, Wachezaji wenye viwango vizuri ni wa 100%, labda tu mchezaji aje hapa ashindwe mwenyewe kufanya vizuri ama iwe ni kwa matakwa ya Mwenyezi Mungu, lakini usajili ambao umefanyika, wachezaji ambao wamesajiliwa wamezingatia ama wamezingatiwa ubora wao, wamezingatia nidhamu zao, lakini kama haitoshi umri wao umekuwa ni kigezo namba moja cha kuwaleta Simba Sports Club. Imani yetu ni kwamba aina ya wachezaji hawa ambao tumewasajili, wachezaji wenye akili kubwa ya mpira, wachezaji wenye nguvu ya mpira na wachezaji wenye uchu wa mafanikio watakwenda kutusaidia Simba Sports Club msimu ujao 2024 2025. Ndugu zanguni wana Mbutu Kichangani, katika eneo ambalo safari hii hampasi kuwa na mashaka nalo hata kidogo, basi ni eneo la usajili wa wachezaji. Msimu utakapoisha mwakani, hakuna mchezaji ambaye mtatamani apewe thank you kama ilivyokuwa msimu huu. Kwa hiyo ndugu zanguni, mpaka sasa tumemtangaza na kumtambulisha mchezaji mmoja tu, Lameck Lawi kutoka Coastal Union. Wapo wengine ambao wana mashaka kwamba mpaka sasa pengine hakuna mchezaji mwingine aliyesajiliwa, ndio maana ukimya umetawala. Niwahakikishie tu usajili ndani ya Simba Sports Club umefanyika na umekamilika kwa asilimia zisizopungua 80. Wachezaji wote ambao tuliwahitaji tumeshawapata, tumeshawasajili na wapo Dar es Salaam wakisubiri utambulisho. Sisi Simba Sports Club tuko tayari ligi hata ianze kesho kwa aina ya usajili ambao tumeufanya, lakini kama haitoshi kwa aina ya wachezaji ambao tuko nao, tunasema tuko tayari. Ndugu zanguni, liko eneo ambalo pia bado mnajiuliza sana, nani kocha wa Simba kuelekea msimu ujao wa mashindano? Mpaka sasa kocha wa Simba Sports Club ni Mwalimu Juma Ramadhani Mgunda na msaidizi wake ni Selemani Matola.
Anabaya anatosha sana huyo. Sasa wazungu tena.
Kama yatatokea mabadiliko mengine ambayo viongozi wetu watayaona yanafaa, yatakuwa ni mabadiliko kwa maslahi ya Simba, na mabadiliko hayo yatafanyika na kutokea kabla timu haijaondoka kwenda pre-season Misri mwezi wa 7 mwanzoni. Kwa hiyo wako wengine ambao wana mashaka ya kwamba kocha hatumjui, muda wa kwenda pre-season umekaribia, tunafanyaje sasa? Niwahakikishie ndugu zangu wana Simba wa Mbutu Kichangani ya kwamba DJ, weka spika yako vizuri, wana Simba wanisikie.
Watani hapo ondoka wenyewe. Hiyo ndio semaji la kafu bwana alosoma.
Kwa hiyo ndugu zanguni wana Mbutu Kichangani, uhakika ni kwamba Simba itaondoka kwenda kwenye kambi Misri tukiwa tumekamilika kila idara. Kwa maana tutaondoka hapa tukiwa na kocha mkuu, kocha msaidizi, kocha wa makipa, kocha wa viungo na idara nzima ya benchi la ufundi itakuwa imekamilika, na wachezaji asilimia kubwa wa Simba Sports Club wataripoti kambini Misri siku ya kwanza ya kuanza pre-season. Mwaka huu tunataka kufanya kambi yenye ukamilifu wa 100% ili kuandaa timu ya haswa haswa na hatimaye twende tukafanye vizuri kwenye mashindano ambayo yako mbele yetu. Kwa hiyo na hilo ni watoe mashaka. Safari hii kila kitu kinafanyika kwa ukamilifu wa asilimia kubwa. Hakutakuwa na wasiwasi hata sehemu moja kwenye maandalizi ya timu, na kwenye eneo ambalo tunafanya kila kinachowezekana kuhakikisha kwamba kila kitu kinakamilika hapa mwanzoni. Ikifika mwezi wa 7 Timu ikiondoka hapa iondoke ikiwa kamili gado, na twende tukafanye kambi ya wiki 4 na hatimaye tuweze kutimiza malengo yetu ya kuiandaa Simba sawa sawa.